Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kila ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Wema Isaac Sepenga, Wema Isaac Sepetu, Miss Tanzania mrembo kweli kweli, ambaye kweli amezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Watu ni wengi ambao wanaonekana kumtukana bwana, kumtusi, kumsema vibaya, misemo fulani hivi ambazo
Za kukera.
za kukera, sio mizuri, unajua zile. Lakini tumemwona Mange Kimambi amejitokeza na kumtetea Wema na kusema kwamba jamani, hebu acheni kusema Wema kuhusiana nayo mambo. Lakini vile vile Gigy Money naye ameamua kumvaa au kuwavaa mashabiki ambao wanakuwa wanaongea maneno mabaya ya kukera kwa Wema Sepetu. Sasa issue iko hivi, Wema Sepetu bwana alionekana kulalamika sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba kuna watu ambao wanamsema vibaya kwamba eti hazai, amekuwa ni mgumba, hana mtoto, sijui nini. Ni kweli situation hiyo yuko nayo.
Yeah.
Anakubali kabisa kwamba jamani, mimi ni kweli sina mtoto, lakini mimi si mwanamke wa kwanza kukosa mtoto duniani. Wangapi hawana watoto na wanaishi maisha furaha?
Na wanaishi. Yeah. Na
Wangapi wanafariki mpaka kuja kufariki hawana watoto?
yeah.
Wema Sepetu unajua bado ni mdogo, bado ni mdogo.
Miaka 30 na kitu sio kubwa.
Ndio maana Gigy Money amekerwa, amefunguka vitu vya ajabu. Ndio maana sisi tukaamua tukusogezee. Unajua Wema Sepetu bado ni mdogo.
Mdogo sana. Alafu unajua issue ya uzazi, kuna watu wanazaa alafu mwisho wa siku watoto wote inatokea kutokea unakuwa huna hata mtoto tena.
Mipango ya Mungu mingi.
Mipango ya Mungu ni mingi.
Kwa hiyo unaweza ukamcheka Wema kwamba hana watoto, wewe una watoto kama 10, mwisho wa siku anaanza kufagika moja moja tu ta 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 ta.
Yeah. Hata ukiangalia maandiko ambayo kidogo kwa wale wa Kristo na Waislamu pia kuna mke wa Ibrahimu, kitu kama vile Sara. Sara aliweza kupata mtoto katika uzee, umeona? Aliweza kupata mtoto kwenye uzee, miaka si 100 na ngapi kule akapata mtoto.
Ameshakata tamaa.
Kwa hiyo bana, issue ya kupata mtoto ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mtu unapomsema kwamba wewe huzai ufanyeje, sio kitu kizuri. Alafu sometime unakuta mtu anayemwongea ni binti mdogo au ni msichana hapa age yake labda ni miaka 18, 17, 20 mpaka 20 na kitu.
Kweli.
Kwa sababu tu ana accessibility ya kuingia mtandaoni na kuanza kumuona Wema afanye, Wema kaposti nini, anaamua kumchamba kwamba wewe huzai.
Kumbe muda mwingine unachuma dhambi bila kujua.
Wewe mwenyewe bado huna mtoto, unakuwa na posti vitu vya ajabu.
Mwezi ukajua kesho yako.
We sawa, labda tuchukue hana mtoto, anayemchamba ni mwenye mtoto. Una mtoto wewe umeamua kumwongea Wema kwamba Wema hazai, umeona?
Mungu akaamua kukupiga pigo.
Mungu akaamua kukupa pigo moja inaitwa hatari, inaitwa makita. Pigo moja ambayo inaitwa icon. Unaona? Ukishapiga pale pigo maana yake mtoto anapelekwa hata na mwewe. Unashangaa mtoto ananyanyuliwa na mwewe, huyo uko juu, mwewe unapeka mtoto.
Kumbe ni pigo.
Kumbe ni pigo la ajabu, wametumwa malaika aje achukue, alafu kizazi kinaishia pale pale na wewe uliokuwa unamtukana mwanamke kwamba hazai. Kwa yote haya kupata mtoto, kutokupata mtoto aga ni mipango ya Mwenyezi Mungu.
Kweli, kweli.
Umeona? Kupata mali ni kukosa mali ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Sometimes wanasema kwamba kukosa mali ni utaila wako mwenyewe, kwa sababu juhudi zako, kwa nini ulishindwa kufanya kazi upate mali? Kwa kupata mali vingine unaweza kusema ni juhudi yako.
Lakini yote ni mipango ya Mungu.
Yote ni mipango ya Mungu, lakini watu wengine wanakuambia wanaenda mbali, wanasema kwamba hivi ni uvivu wa mtu. Unajua kuna mtu mwingine wanakuambia nani Tanasha akwambia dream big, yani uwe na ndoto zako ziwe kubwa, uwe na vision zako ambazo zinakuwa ziko positive ya kuliko kina cha bahari.
Kuliko kina cha bahari.
Kwa maana yake uko unawaza tu hapo karibu, maana yake ndo maisha yako yanaishia hapo hapo.
Kweli.
Ukifikiria mbali utafika mbali zaidi. Kwa hiyo issue ilikuwa ni mipango ya Mungu yote, kupata mtoto, kupata mali, lakini tusitukane mtu.
Kweli.
Yaani hata kama mtu kafanikiwa, wewe shukuru Mungu na mseme Mungu yule umemfanikisha na mimi one day na mimi unibariki niwe kama yeye.
Kweli.
Umeona?
Kweli. Sasa Gigy Money bwana, baada ya haya maneno kuonekana kusambaa sana mitandaoni, watu wanamsema vibaya Wema, Wema naye analalamika. Tunafahamu tena Gigy Money mtu wa watu.
Yeah.
Yeye kama hauko naye katika bifu atakutetea kufa na kupona.
Sana.
Atakubali atukanwe, adhalilike, lakini kashamaliza kukutetea.
Na nakwambia mimi leo nimeweka bando kwa ajili ya kutetea. Alikuwa na issue yake zingine. Unajua aliingia live kabisa kwa sababu ya Wema. Yaani alikuwa na issue yake nyingine aliongea, lakini akawa amebidi aongee sana kuhusiana na Wema, watu waliomtukana Wema kwamba hazai.
Na Wema.
Akabidi amtetee. Unajua yeye ana mtoto Mama Maila, mtoto wake anaitwa Maila.
Yeah. Yeah. Mtoto wa kike beautiful fulani hivi, amezaa na Mo.
Mtoto wa kike. Yeah. Amezaa na Mo yule Mohamed sina nani. Mudi yule, maana wanakwambia mtu ambaye una hela kama unaitwa Mohamed alafu una hela unaitwa Mudi. Kama una hela unaitwa Mo. Ndio maana tunapata kina Mo Salah, kina Mo Dewji, kina Mo sina nani, Mo yule wa Nigeria wana pesa tunaita Mo. Kwa hiyo yule ni Mohamed. Sasa aliweza kufunga mambo mengi sana.
Na akasema kwamba wewe unayesema kwamba aliongea kitu kile ambacho tumekiongea kwamba wewe unayesema kwamba Wema hazai, umeshaenda kumpima ukakuta kwamba hana kizazi. Je, kama hajaamua, yaani vitu vingi sana.
Anasema kwamba unajua kuna vitu viwili ambavyo Gigy Money akaweza kuongea na mimi nimefurahi kwamba anasema unaweza ukazaa mtoto kufurahisha Insta.
Yeah. Kwamba na mimi nionekane na mtoto.
Na mimi nionekane na mtoto.
Nionekane na mtoto ukafanya juhudi zote ili na mimi nionekane na mtoto. Kweli?
Lakini kumbe hata ulikuwa hauna mpango na mtoto.
Oh, yeah, mpango alafu unashindwa watu unajua hata yeye kasema hicho kitu kwamba unajikuta mimi mpaka nashindwa kufanyeje kumhudumia mwanangu kwa sababu nilizaa kwa kumfurahisha watu fulani, unashindwa kumhudumia hadi mtoto kwamba na mimi acha nizae niweze kuonyesha wana Insta kwamba na mtoto, nina posti mtoto wangu, si happy birthday, si happy one month, si happy nini nini, vitu kama vile, wakati unashindwa hata kumlea mtoto. Unaona mtoto anakosa hadi nguo za kuvaa, inabidi uanze kutafuta tena kwa watu
Kumbe ulizaa ili ufanane na
ufanane na kina fulani wenye watoto. Umeona? Sio unakuwa unaamka asubuhi unaanza kumtukana mwanamke wa watu kwamba we uzai, huna kizazi, we ni nani, unamhukumu mtu, we binadamu wenzangu. Sasa
Ndio maana tukasema kwamba mtu unashangaa unapigwa pigo la ajabu.
la ajabu we. Unajua wanakwambia haya mama ingekuwa ananikuta mimi, Tezo naye dada umekuwa mpole sana, anamwambia Tezo wewe dada umekuwa mpole sana. Haya mama ingekuwa ananikuta mimi wananichamba mimi, yani anatamani Gigy avae uhusika wa Wema. Unajua hawaoni kitu pale.
Alafu uone cha mtema kuni.
Yule anaweza kutamani hata akutafute unapoishi, yani Gigy ni moto, yani yule ni jamaa, ni mtu, yule sio jamaa, ni mwanamke ambaye ni ana miaka 23 lakini bana. Ha?
Sema kwenye miaka hapo baba.
Tanzania wanadanganya lakini ndio hivyo, acha niamini kwa sababu kama Tanasha ana miaka 25 na yule ni amechanganya kwa cast nini, aweza kadanganya miaka 25 kwa jamii hata ana miaka 28.
Kwa Tanasha ni mkubwa wake la Gigy.
Ya ni mkubwa. Unaona? Sasa aliweza kufunga, anasema kwamba haya mambo wanayokufanyia wewe wangekuwa wananifanyia mimi sasa. Yaani mimi ndio ningekuwa Wema, wangekiona cha moto.
Sema kawema kapole mno bwana.
Wema ni mpole, amezidi. Ndio maana hata nani Mange Kimambi ameweza kumtetea. Ameweza kuingilia ule kumtukana kwamba anafanya surgery sasa ifanyeje, amefanyaje, amenene, amekonda, anataka kusinyaa. Ameweza Mange Kimambi kuingia kumsaidia.
Kweli.
Unaona, kwa sababu wanamwambia huyu hapa hana hatia, alafu wanamtukana tu.
Kweli.
Gigy pia ameweza kuingia kwenye issue kubwa ya kumtukana kwamba azai. Yeye sio kwamba hapendi. Umeona, yote ni mipango ya Mungu, kuzaa na kutokuzaa ni mipango ya Mungu. Sio kwamba hapendi, anapenda kwamba kwa hiyo kuna mtu anayependa kwamba asitwe mama.
Kweli. Hamna.
Hakuna hata moja, kwamba kwa sababu yule ana pesa ya kuweza kumhudumia mtoto, anaweza kuafford kwa kila kitu, kununua vitu vya zawadi vya mtoto, kufanyeje, lakini Mungu hajaamua kumpa mtoto kwa wakati huu, eh? Hata kama kuna basi kuna tatizo ya uzazi, one day Mungu atayafungua, kwa sababu kwa msema kisichowezekana kwa binadamu kwa Mungu ni very easy.
Ya. Kinawezekana.
Yani dakika zile tu ni kitendo cha kusema kwamba wewe unakuletea mwanaume naye uzae, tayari inakuwa.
Diamond huyu hapa au nani Danza huyu hapa au yeyo.
Au yote tu hata mimi. Hata mimi nashangaa tu simu namba ngeni naingia, au unahitajika hapa wapi, njoo sehemu fulani. Na nani wewe ni nani? Mimi ndo Wema Sepetu. Kwa nini siende? Lote zikatokea. Kwa bana issue ya kumtukana mwanamke kwamba azai, Gigy Money ameona sio fresh sana.
Kweli.
Ameweza kuingia live.
Na amefoka sana bwana.
Amefoka sana media, ameingia kutetea kwamba sio vizuri kumtukana mtu kwamba azai. Azai nini? Wewe ni nani? Mtoto wako mwenyewe ukuta yuko ovyo ovyo, hana kitu chochote, mtoto anashinda uchi, havai, unajivunia na mtoto, unashindwa hata kumlea, umeshindwa kumtunza, alafu unajisifia mimi na mwanangu, sina mwanangu nyamba mzai.
Alafu anajivunia na mtoto.
Mwanao unamtimizia kila kitu.
Kweli.
Mtoto anaishi katika malezi yanayotakiwa.
Kweli. Au unabonga tu.
Au unaongea tu kufurahisha watu kwamba unaona mtoto, alafu mtoto anashinda uchi, utafikia anapiga gym. Vitu kama vile inakuwa sio fresh yani.
Ya, kwa kweli unaona eh? Sasa ni hayo ni maneno ya Gigy Money. Una maoni gani? Weka komenti yako hapo chini na sitopita nao, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.